Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu, naomba nitumie msemo wa ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazime masikio sikivu na nyoyo zingativu kwa nitakayoyasema baada ya hadithi mbili za Mtume Muhammad. Ulama sira wanasema alionekana Mtume akiwa na huzni, akaulizwa, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, kwa nini tunakuona una huzni? Asema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa kuwa moyo wangu unawawaza vipenzi vyangu. Walishtuka sahaba wakasema, siku zote tuko na Mtume, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi anaowawaza. Ya Rasulullah, awalasna ahbabak, ewe Mtume wa Allah, je sisi, sorry nisimame hapa, naona nipo comfortable zaidi ili niwaelekee watu wote, afwan, a'tadhar, sisi sio vipenzi vyako. Akasema, antum masahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni sahaba zangu, nyie ni jamaa zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Nyie mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah. Kwa hiyo ukiwaona watu hao, ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdillah, ndo vipenzi vya Mtume Muhammad, na ndo sisi. Sisi ni ushaqun nabiy wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad na Mtume yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Hadithi ya pili ambayo aliipokea Imamu Ahmad anasema Bwana Mtume keshawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, lakini mufassiruna wengine wakasema ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Atapewa nani mti huo? Liman raani, kila aloniona, wa amana bi, kisha akaniamini. Kisha Mtume akasema thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani mara zote? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini halafu hajaniona. Nakushukuru sana mbunge, hata nami nina faraja kubwa sana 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 biliqaik, kukutana na wewe. Waarabu anasema nihna masururin bimajiik, Tuna furaha kubwa kwa ujaji wako, ni jambo muhimu sana. Lakini pia nimshukuru Mwalimu Dimoso, alizungumza na wazee na kina baba. Lakini pia nilisema mimi sitaki kuongea leo na watoto, nataka nizungumze na wazazi, hasa wanaume. Nataka nizungumze atarbia, nataka nizungumze mazungumzo ya jamii, nizungumze kuhusiana na watoto. Na hata hapa watoto wanafanya fujo, pengine wamekosa tarbia, kwa sababu huyo anaomlea mtoto yeye mwenyewe hakuwahi kupata bahati ya tarbia. Ndio maana nikasema kipaji changu mimi ni mwalimu. Namuomba Mwenyezi Mungu kwanza anipe taufiki, nikitoe ninachokizungumza ndani ya moyo kiingie ndani ya nyoyo zenu, kifanye hidma kwa ajili ya umma. So sisi tumesifiwa kwa tabia. Mambo manne naongea na kina baba na enyi kina mama, mume wako naomba umfikishie salamu hizi. Nazungumza na kina baba na nitaongea nukta tan nukta kwa pointi, utanifahamu insha Allah. Na hayo ndo makusudio ya hafalati Maulid, ili tukitoka hapa tumjue mtume ni nani, tumsifu A lakini B na kumfuata pia. Hilo ndo jibu halisi la Maulid, taghayyuran, tubadilike amaliyan, kimatendo, kitabia, ndo tutakuwa maana sahihi ya kumpata Mtume Muhammad. Asati walimu wenzangu, mudarrisin, ashuyukh, wazee, niamizimeni masikio. Kibarul ulama wanasema mambo manne yaweke mbele sana, na haya mambo manne yana A, B, C na D. Usianze D, C, A, anza kama yalivyoanza. Ala rasihim, mweke mbele Mungu na Mtume Muhammad. Mweke mbele Mungu na Mtume kuliko chochote kile. Jambo la pili, mweke mbele mke wako mpenzi. Utaniuliza, najua, je shangazi, je ndugu zangu, je watoto wangu? Ukianza kuwaweka watoto utakuwa umekosea. Mweke mbele mke wako kwanza, kwa sababu Adam lamma udkhila aljannata, alivyoingia peponi alionekana mutawahishan, ana upweke, akaletewa anisa, jalisa wa sharikatul haya, mtu wa kumuondolea loneliness, upweke aliokuwa nao. Hii dunia Mwenyezi Mungu kaiumba kwa sababu ya wanaume, lakini ili wapate utulivu akawaletea watu wanaoitwa wanawake. Mwanamke ni abiria asoshuka njiani, wengine wote ni abiria. Watoto wako watakuwa, lakini baada ya muda watakuacha, watakwenda kujitegemea, wataolewa, lakini mara nyingine na ndugu zako watakuacha. Lakini huyu mke wako mpenzi amechukua namba mbili, kwa sababu ima umzike au yeye akuzike. Na ibada ya ndoa imeanza kabla ya ule msikiti pale kuwepo, ilianzia mbinguni. Nazungumzia malezi ya watoto, sizungumzii ndoa. Kwa hiyo jambo hili la pili ni mke wako. Pigana kwa ajili yake kuliko marafiki zako, kuliko walimu zako, kuliko jamaa zako, mke wako. Na kama ni mke naye, mume wake, huyu ndo mwenza wake. Jambo la tatu, watoto wako. Hawa wanaingia namba tatu. Mara nyingine kina mama wanakosea, wanasema watoto kwanza, mpaka wanasahau huyo mtoto mwenyewe katoka hapo kwa baba. Usiache mbachao kwa msala upitao. Jambo la tatu, watoto. Lakini jambo la nne, Ndo biashara zako, majamaa zako, vikao vyako na wenzi wako. Lakini mimi na wewe, namna tulivyoshindwa kuibeba jamii, marafiki ni zaidi kuliko watoto wako. Malasafi shadid, wa baba wengi, na mimi nimeingia katika chama cha ubaba. Wa baba wengi, maustadhi nisikilizeni jamani, wababa wengi hawana muda na watoto wao, hawana muda wa kukaa na watoto wao. Ulama wanasema, wanawachuoni wanasema, baba mzazi ana 80% ya malezi kwa mtoto, wakati mama ana 18% za malezi kwa mtoto. Walakad iktashafna, tumevumbua research ya Kiislamu. Ina maana haka katoto kako ka kiume hakawezi kuwa mwanaume bora wa sawasawa kama amekosa tarbia na suhuba ya baba. Ndo maana katika sharia ya Kiislamu mtu akimkosa mzazi wa kiume huitwa yatima. Tukimsoma Imamu Shafi huwa yatim, kwani hakuwa na mama yake. Mtume Muhammad alikuwa na yatima, kwani hakuwa na mama yake Amina. Hafidh ibn Kathir, Imamu al-Fida Damashki, alikuwa yatima, kwani hakuwa na mama yake? Kwa sababu baba ndo mlezi. Mpaka wakasema hata lile kumbatizi la baba kwa mtoto lina vitamins nyingi kuliko kumbatizi la mama kwa mtoto wake mwenyewe. Watoto hawamtaki baba shekh, wala watoto hawana haja na baba president, babangu mimi ni rais. Watoto wanamtaka baba mlezi. Sasa baba akirudi nyumbani kazini, atakiwa atenge muda akae na watoto wake, akimbizane nao komborela, ajifiche pahala, alafu amwambie yule mwanae Mwanahamisi, hunioni Mwanahamisi. Hicho ndo watoto wanachokipenda. Lakini baba akitizama responsibility, simaanishi watoto wasikujue uko bize, akitizama vilemba alivyokuwa navyo, akitizama wadhifa aliokuwa nao, anaona haya si mambo yake. Wallahi, hata uwe shekhe umefeli sana wewe. Watoto ni kitu muhimu, na leo nitakupeni malezi ya Mtume Muhammad. Watoto. Alikuwepo zamani mtoto mmoja alimfuata baba yake akamwambia, nifanye nini baba ili nikiwa mtu mzima niwe mwanaume bora? Anambia, la, embu nipe sifa za mwanaume bora ni yupi? Nataka kumjua mwanaume bora. Baba akamwambia, mwanaume bora ni yule anayediscipline familia yake, anayehangaikia familia yake, anayetoa muda kwa sababu ya familia yake, huyo ndo mwanaume bora. Akamwambia, kwa nini umeniuliza? Anasema, kwa sababu nataka nikiwa mtu mzima baadaye niwe kama mama ili niwe mwanaume bora. Akamwambia, uwe kama mama vipi? Sema uwe kama baba yako mimi bwana. Akasema, kwa sababu hizo sifa ulizoniambia sijaziona kwa baba, nimeziona kwa mama. Mama ndo anaye discipline, mama ndo anayetupa time, mama ndo anayetuhangaikia. Kwa hiyo nikiwa mtu mzima nataka niwe kama mama ili niwe mwanaume bora. Wewe ukiwa kama shekhe, mtoto wako anakuambia, utajifili vipi vitu kama hivi? Ili uwe baba bora, epuka malezi ya aina nne, utakuwa baba bora. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza. Haitakiwi uwe ukali muda wote. Kuna baadhi ya baba wanawalea watoto kimabavu, kikatili, utafikiri si mwanaye kabisa, ukali uliopitiliza. Alikuwepo dada mmoja kule Dar es Salaam, mtu mzima tena, alikuwa anatafuta counseling ya ndoa yake. Miongoni mwa hadithi alizotuhadithia dada yule anasema, Ustadhi Othman, kwa hakika mimi wallahi simpendi babangu kabisa, namchukia sana maidadi.
Na siku Mwenyezi Mungu mzee yule akichukua roho yake, nikamwambia utakuwa hulia, ambia sio kulia, wallahi siendi zika yule mzee akifa. Wadui huu. Nikamwambia hembu tupe full information, nini kilitokea? Asema mzee wangu nilivyokuwa mdogo alinilea malezi ya kimabavu. Kwanza kabisa action aloitenda bila kujali hisia zangu, alimpiga sana mama mbele yangu, akamwaga chozi la mama mbele yangu. Unajua chozi la mwanamke linateremka na material ya laana. Unajua sifa za mwanamke katika haki zake sita, Mtume anasema usimkanye mbele za watu. Lakini baba wewe, kwa sababu hujui malezi, huna smile, unamtukana mbele ya watoto, unamtoa akili mbele ya wafanyakazi, hujui kwamba huyu ni kitu muhimu. Akampiga mama, akatoremsha machozi mbele yangu. Zile husi za mama baada ya kuona machozi yake zikatoka kule kwa mama zikahamia kwangu. Lakini mzee akaongeza akasema, hata huyu mtoto umenibambikia si wangu, na wallahi nitamuua huyu mtoto huyu, mimi nitamuua huyu mtoto. Nilikuwa na umri mdogo, nilikuwa naogopa sana ustadhi. Mzee alikuwa akinipiga na akaweka msimamo nisipewe chakula. Kuna kanga mamangu zamani alikuwa nayo imeandikwa hivi: mama ni mama hata kama hana maana. Mama yangu hakukubali nilale na njaa. Alichokifanya nyumbani, tulikuwa tunafuga mbwa, akawa ananiwekea chakula kwa siri kwenye sahani ya mbwa. Mimi mdogo, ananambia mwanangu, wahi mbwa asimalize, kale na mbwa. Kisha mzee jioni akuja, kala wapi leo huyo? Ambia hajala, labda amekula kwa majirani. Anasema mpaka nikakua katika hali hiyo. Huyo anawezaje kumpenda baba huyo? Watoto ni maua, na serikali itakufunga kwa sababu mtoto sio wako peke yako, mtoto ni wa dunia nzima. Malezi haya ya kimabavu. Leo naelezea malezi, mtanisamehe kwa sababu wote yatatugonga. Kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini asilia yake udogoni. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Wengi tumeathirika kisaikolojia, tumepunjwa kisaikolojia, tumeharibiwa mapema. Kibarul ulama wanasema katika ufumbuzi tuloufumbua, mtoto kuanzia miaka 4 mpaka 13, hapa katikati maisha atakayopitisha, wallahi ndio maisha atakayokuja kuishi baadaye. Hiki ni kipindi muhimu sana, ewe mzazi. Mtoto wako akiwa na umri ya miaka 4 kuelekea 13, usimwachie ovyo ovyo. Hata kama ni mwalimu wa madrasa anataka kumlea mtoto huyo, mfuatilie. Wanasema check in, tizama anapata malezi gani, mtizame analelewa vipi. Kuna baadhi ya watoto wamekuwa watu wazima, ni mashehe, lakini wana roho mbaya, yani amesoma na haelimiki. Mtu anakuja kuomba msaada wa chakula, hutoi wewe, unamfukuza, na kati waumini wanachangia. Kumbe wewe ulipitishwa katika maisha magumu hapa kati, pengine ulinyanyaswa na shangazi yako, ile athari umeipata ukubwani, unakuwa imamu lakini una roho mbaya sana. Kuna baadhi ya maimamu au maustadhi wanalawiti watoto wadogo, wanawadhulumu watoto, lakini mkichunguza hata naye alifanyiwa zamani alivyokuwa mdogo, ile athari anakwenda nayo ukubwani. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, hebu dili kwanza na ule utoto wake. Athari zimewapata watu wengi sana sana. Malezi ya kimabavu. Malezi mengine, kuna baadhi ya wazazi hawajali kuumiza hisia za watoto wao, wanafanya mambo ya aibu. Anaweza akawa mwanamke ni single mother, kina mama, unamlea mtoto bila ya baba, umetelekezwa na mume, ile hasira unaingiza wanaume ndani, Mtoto wako ana miaka 12 anaona hali tena, mtoto mwenyewe wa kiume akikwambia mama unafanya nini? Nafanya nini? Babako ushai kumwona akileta sukari humu ndani? Huyu mtoto anakuwa na athari mbaya. Kuna baadhi ya wazazi si bora, wanaumiza hisia za watoto wao. Pia nilikutana na kijana mmoja wa kiume akasema, ustadhi, mimi namchukia mzee na ninamwapiza kila siku. Nikamwambia, akakufanya nini babako? Hii ndio pepo yako hii. Akanambia, nilivyokuwa mdogo nilikuwa na tatizo la kukojoa sana kitandani. Mzazi alikuwa ananichapa, na huu ni udhuru. Tuulizeni madaktari kama sisi, huu ni ugonjwa. Kuna watoto wadogo wanakojoa na kuna watoto wazima pia wanakojoa. Mtu anaolewa na anakojoa, mjai kuona? Anampiga sana. Kwa nini wewe unakojoa, mbona wenzio hawakojoi? Na yule mtoto kila ule muda ukifika kukojoa anajua lazima nitakojoa na kesho nitapigwa. Akawa na tensheni kubwa sana. Baba anamwadhibu, akaongeza unyama, akasema msilale naye, alale peke yake, na hicho chumba anacholala msianike godoro na msifungue madirisha, kimnukie usiku aingie, bila kujali hata afya yake baba huyo. Mtoto akaenda shuleni, yupo mpaka darasa la 3 anakojoa. Baba huyu akaingia ndani, akabeba godoro akaliweka kichwani, akaenda nalo mpaka shule. Watu wapo kwenye mstari, watu wengi. Baba yule anauliza, mwalimu, samahani, nimekuja bila ruhusa, nataka uniambie mwenye godoro hili nani? Mwenye godoro hili linalotoa harufu jeusi anajijua mwenyewe, naomba atoke mbele. Anajijua, atoke mbele. Huyo hapa, toka mbele. Kijana yule akatoka mbele. Mzazi yule akasema, angalieni jitu zima hilo, hapa ndo linapolala na kikojozi darasa la 3, hebu mzomeni kidogo. Watoto wakamzomea. Mtoto huyu akaumia, shule imemcheka, jamii imemcheka, imemzomea. Unamjua atakuwa nani baadaye huyu? Je, kama atakuwa mbunge kama huyu, fikiri utampa athari kiasi gani? Utavunja heshima ya mtoto wako kiasi gani? Haya si maadili ya Kiislamu haya. Hakuna ucha Mungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Think before doing. Fikiria mbele. Uwe na tawila almada, tawila alfikra. Muislamu hatizami hapa, hatizama huko. Huu ndio Uislamu. Nikutajie mambo 10 ya mwisho. Nikwambie mzazi, mkuze mtoto wako awe na furaha, aje kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Mtoto akikuzwa katika malezi ya furaha, baadaye anakuwa mtu mzima, anakuwa genius, anakuwa abqari. Si kwamba hatuna vipaji, tunavyo, lakini tulikuzwa malezi yasiokuwa na furaha. Ili umfurahishe mwanao, na haya yote ni baba, lazima utenge muda kukaa na mtoto. Wanasema malezi ya mwanzo kwa baba kumpa mtoto furaha. Jambo la mwanzo, jua kusoma hisia za mtoto wako. Mara nyingine watoto kama hawa wanaumia, wanahuzunika, lakini hawezi kujielezea. Mtoto kafanyiwa vitendo vichafu, hawezi kufunguka. Kwa hiyo kila siku uwe unasoma hisia za mtoto wako. Mtoto wangu yuko kiasi gani? Yuko very happy? Ana matatizo gani? Mfuatilie sana mtoto wako. Jua kusoma hisia za mtoto. Huna muda na mtoto, una muda wa mashehe wenzio, vikao visivyoisha. Huyu utawezaje kusoma hisia zake? Unamdhulumu mtoto wako. Huna muda na familia yako. Jambo la pili, wakasema ili kumuongezea furaha, usimpe mtoto wako sheria nyingi kuliko umri wake. Kuna watoto wana sheria utajuta. We kafue nguo za shule, baba tayari, nenda kalale, ndo nimeamka sasa hivi, kajisomee, nishasoma. Haya, nenda kasali. Hana muda wa kurelax. Hivi vitu vinakuja taratibu, unabutua akili ya mtoto. Ndo maana unakuta wale mashehe sana wanataka watoto wao wawe kama wao, ndo wanapinda zaidi, ndivyo sivyo?
Wana hard work sana, hakuna relax. Mtume mwenyewe kasema tupunguze sheria, murubna akum li sab'in. Mtoto usimtie bakora, muamrishe kuswali, tena sio na miaka miwili mitatu, ifike miaka 7. We mtoto ana miaka 4 unamtia makozi, we huswali. Mtume gani kakufundisha sheria hizo wewe? Wadhribuhum bi'ashr, akiwa na miaka 10 ndo mfinye finye kidogo, sio mapema hivi. Usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Tena jambo la tatu wakasema, mnunulie mtoto wako pamoja na ukali wa maisha vitu vya kuchezea. Mnaikumbuka ile hadithi ya Muadh bin Jabal wakati akwenda Yaman, Mtume ambia ipe familia yako matumizi kwa kadri ya uwezo wako. Mtu akiwa kama mbunge wetu, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake, kama ana uwezo wa kumnunulia mtoto wake baskeli, pikipiki, usiseme zile hela angepeleka msikitini anafanya israfu. Yuko sahihi sana, kwa sababu mtoto akipata michezo, mpe uhuru wa kucheza. Mtoto apewe uhuru wa kucheza, apate uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto inaongeza ufanisi, inaongeza taaluma katika kichwa chake. Mpaka wakasema mara nyingine tumetandika sebuleni, afu akaja mtoto akawa na charagua, anaongeza kazi kihakika, lakini wanasema muache. Ukimwona mtoto anachezea kitu hakina madhara na yeye, sio glasi itavunjika ikamuumiza, wala hakina madhara na sisi, muache. Lakini kuna mtoto akigusa hata mlango wa gari ile, wewe acha acha acha, nenda huko kwa mamako, nenda nenda. Mwache mtoto wako acheze, mpe uhuru wa kucheza, unamjenga mtoto wa Kiislamu. Hili ni jambo la tatu. Hili ni jambo la tatu. Lakini wakasema jambo la nne, mpe mtoto wako uhuru wa kuonesha talanta yake. Hakuna alozaliwa hajui chochote. Mpe uhuru wa kuonesha vipaji vyake. Mimi namshukuru mzazi wangu, mama yangu alikuwa single mother, sijui haya mambo aliyajuaje. Namshukuru sana, kila nikiongelea mada hii namkumbuka. Mimi zamani nilikuwa napenda sana magari kuliko kitu chochote. Bibi wa watu anapita Lushoto kwa sababu namlilia, mara nililie Kikwata ananunulia, basi watu wanamuuliza weshu uinue imwe mgongo, maki ana lile gari la sterlingi, basi ile kanga imetuna hivi, ambia ndo huko kuliliwa magari, akawa ananunulia magari. Lakini baadaye nikawa napenda mambo ya kigangaganga. Kuna wale watu wanaitwa kina Mgamea wale, na mwingine anaitwa Utansamehe, alikuwa akiitwa Sheikh Ali Sala, alikuwa akifanya iya iya. Basi mimi nilikuwa najiona bonge la mganga. Mamangu akanunulia kajitunguli, ambia haya agua na wewe. Hivi sasa si nishakuwa daktari jamanini. Mtizame mtoto wako anapenda nini, akiwaona watu gani anakuwa very interested. Hebu mtizame kwa umakini, alafu ukimwona mwanangu huyu anapenda dufu, mwanangu anapenda kughani, pengine atakuwa mtu wa tajwidi kama ustadhi, pengine atakuja kuwa kiongozi anajua kuhukumu watu baadaye. Mtizame, mpe fursa ya kuonesha kipaji chake. Lakini mzezi wewe mkoloni, ukimwona aenda kucheza football, hey, wewe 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 huko, mpe uhuru. Mtoto ni maua. Lakini jambo jengine kwa mtoto wako ili apate kuwa na furaha, wanasema check in. Pamoja na kumpa uhuru wa kucheza, wanasema fuatilia. Na haya sio mama, haya ni baba. Namshukuru Mungu mimi najitahidi pamoja na ubize nilokuwa nao. Namshukuru Mungu kwa hili. Wanasema hivi, fuatilia chakula cha mtoto wake na usingizi wake. So chakula kwa mtoto na usingizi ni tiba. Sio miidamu anatakiwa kupewa uhuru wa kucheza. Kesho ni weekend, hakuna shule Jumamosi, watizame TV mpaka saa 8 za usiku. Mtoto jali usingizi wake. Mara nyingine umepata nafasi kidogo kama sisi, unawafanya kazi 5 6, basi hao ndo ushawafanya mama wa mtoto wako. Hujui mtoto kapewa nini, kala nini. Ndio maana watoto wanakuwa na utapia mlo, hawana lishe bora. Wewe baba, fuatilia mwanangu amekula nini. Kuna baba wengine hata kumbeba mtoto wake hajui. Lakini wakasema wanawachuoni, alisema hapa Sheikh Moso, O sijui nini, mtu kapeleka kesi kwa mama, hajui mambo ya mimba. Wanasema kibarul ulama, mtoto wako katika kumlea na furaha na kumjenga mtoto mzuri wa baadaye, pia mtoto wako usimsaidie kila kitu. Sheikh Omar Muhia, ukimwona mtoto amekaa kwenye kiti ataka kushuka hawezi, we unamsaidia. Anaendesha baskeli imedondoka, we unamsaidia. Wanasema baadhi ya mambo mwache amalize mwenyewe, afanye mwenyewe, kwa sababu ukimsaidia kila kitu huyu unamlemaza, atakuwa mpaka baadaye jitu zima la miaka 40 kesi ndogo hawezi kusolve. Kagombana na mke wake tu, anataka kwenda kwa wazee, kwa mama, anataka kwenda kwa mashehe. Yeye afikiri mashehe kwamba nao wanagombana ndoa zao, kidogo tu, shehe uko wapi? Jana tumegombana. Solve mwenyewe. Lakini jambo jingine wanasema pia vile vile check in, pia mfuatilie mwanao kwa undani kabisa. Nenda shuleni wewe baba, au nenda chuoni, kamtizame mwanao, marafiki zake nkina nani, muulize majina ya marafiki zake na wanacheza michezo gani, muulize kuhusiana mwalimu wake anafanya nini na mwalimu wake. Wanasema pia kaa na mwanao, zungumza naye, muulize anajua kuhusu nini kuhusiana na ngono, kuhusiana na maambukizi ya ukimwi. Kuna mabinti wakubwa tu wameshaingia baleghe, wanaambukizwa ukimwi kwa sababu hajui ishu ya ukimwi ikoje. Hii ndio chansi, yani mwalimu wa mwanzo wa mtoto ni wewe. Wewe unasubiria mzazi mwenzio akamfundisha mtoto wako maambukizi ya ukimwi, utakuwa sawa wewe? Kaa na mwanao, msikilize. Hata akienda kwa mumewe amekuwa ni binti wa sawa sawa. Hii yote ni kazi ya baba. Nimalize kwa kusema bakora kwa mtoto ni kitu muhimu. Mtoto bakora sio muda wote. Mambo manne yapo, mambo nane, lakini nitajie mambo manne kwa ruhusa zenu. Haya mambo manne ndio itakiwa uisimamishe bakora. Na iko hadithi Mwenyezi Mungu anaitelemshia rehma nyumba ambayo imeweka bakora kuwaadabisha watoto. Watoto watiwe bakora kwa mambo kama haya manne. Wanasema jambo la mwanzo la mtoto kumtia bakora, mtoto wako akiwa na tabia ya kukasirika kivitendo. Ni mtoto mdogo lakini anakasirika kama mtu mzima, anafura. Akiwa na jambo anavunja mpaka sahani, anatupa simu kisha kasirika. Wanawachuoni wanasema huyo usimwachie hata dakika moja, bali kina mama ndo wanasifu, ana hasira huyu, yaani huyu lazima avunje kitu. Humjengi huyu mtoto. Hii tabia ya kukasirika kivitendo akikuwa nayo, ndo maana nikasema kuna baadhi ya watu wana tabia fulani ukubwani, asilia yao ni udogoni, hawakupata malezi. Akiwa na tabia ya kukasirika kivitendo, ndo wale kwenye daladala dakika mbili tu ashapigana na mtu hapo hapo, hajui maana ya subira. Ndo wale wanaoua bila kukusudia. Unakumbuka yule ndugu yetu alompiga shaba saba, risasi saba mke wake Mwanza? Unakumbuka jambo hili? We kiakili unasema inawezekanaje? Hasira gani? Ishu yake ni utotoni huyu. Hakuambiwa laisa shadidu bisura. Ungemwambia mwanangu, ukikasirika mimi nitakutandika, usiwe na tabia hiyo. Mimi zamani alikuwa mtoto wangu akikasirika basi lazima ajipige ukutani au atupe kitu. Nimemfinya finya, hii tabia kaacha. Kwa hiyo natarajia atakuwa kijana mzuri. Hapa bakora inatakiwa hapa. Jambo la pili, mtoto akiwa na tabia ya uongo, mwambie mwanao, nyumba hii haruhusiwi mtu kusema uongo hata kwa bahati mbaya, ni balaa kubwa. Lakini sasa mpromisi mtoto wako. Mtoto amefanya kosa, amedokoa nyama, amempiga mwenziwe, mwambie mwanangu, naomba uniambie ukweli. Mtume anasema inna sidqa yunji, ukweli unaokoa, walkadhbatu yuhliki. Ukiniambia ukweli mimi nitakuacha, ukinidanganya nitakucharaza. Unakuta mtoto anakuambia ukweli, unampiga mara mbili. Kwa hiyo ufikiri atakuwa mkweli tena? Ataona ukweli hauokoi. Mmoja anasema ukiona wazazi wanapiga ngoma usilaumu watoto kucheza.
Yuko ustadhi mmoja wa madrasa alikuwa anapata tabu na kijana mmoja, akienda darasani kanyoa kiduku, kanyoa ile panki. Akaambia, we mtoto muuni wewe, lala. Anamtandika, kanyoe, anakwenda saluni. Nywele zikikua tena anaongezea panki. Asema, we mtoto fedhuli, baba yako siku akiwa haendi kazini, mwambie anipigie simu nije niongee naye kuhusiana na wewe. Siku mzee akampigia simu, e bwana ustadhi, nasikia unanitafuta, karibu nipo. Akaenda nyumbani akaongelea ishu ya panki, huyu mtoto unamleaje? Alivyofika pale yule ustadhi akamkuta baba mzazi ndo ana bonge la panki kuliko la mtoto, panki kweli kweli. Akasema hii shughuli kweli kweli. Baba akamwambia, ustadhi, karibu, nilikuwa nasikia unanitafuta, ulikuwa unasemaje? Ambia, nilikuwa nakuja kukusalimia tu, siku nyingi hatujaonana. Atasema nini? Anaona ni mwendo wa baba yake huu kaupata. Jambo la mwisho, pia mfundishe mtoto wako asiwe na lugha ya kuumiza kwa wengine. Usimtume mtoto wako akamwambia niitie ustadhi bonge, niitie white, niitie tall, niitie mdada wa kazi, mfanyakazi. Hizi ni lugha za kuumiza. Kuna watu hawajioni wana maisha mpaka amdhalilishe mwingine. Siku yule dada ya kazi ataacha kazi, atakuja kukutembelea tu, mtoto wako atamuona na familia yake, anakuja sema, mzee, dada ya kazi kaja, ufikiri atafili vipi? Lakini mtoto anasoma kutoka kwako. Mtume asema wafanyakazi ni ndugu zenu, kaeni nao kwa wema, wapeni lugha mzuri. Mwambie huyu ni mama yako mdogo. Unapomtuma mtoto, hebu niletee kitu fulani, mara anakuletea chengine, wewe unakuwa mkali, wewe nitaku. Basi huyu mtoto anasoma. Hizi ni lugha za kuumiza, kwamba mtu ili akuelewe mfokee akikuletea kitu kadha wa kadhaa. Hizi zote ni lugha za kuumiza hizi. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watoto ukimnyang'anya kitu anagaragara chini, analia kweli kweli. Ndio maana baadhi ya watoto, hata kuna baadhi ya wanawake akifika kwa mume wake, mume kaongeza mke wa pili, anavunja TV, anavunja kila kitu, na wewe una simu, unasifu huu ni wivu wa waifu. Si wivu wa waifu, anafanya israfu. Huyu kakosa malezi tokea alivyokuwa mdogo. Wa baba, naomba kila mmoja leo aanze ajue yeye ana 80% za kumlea mtoto wake. Maustadhi wenzangu, dini ipo, tuweke limiti, tushughulikie familia. Mtoto si wako peke yako, jamii inamhitaji. Ukiona hao viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini hawajakurupuka, wallahi wameandaliwa, wamepata bahati, akili zimesalimika, akili zimesalimika. Naomba nikome hapa kwa kuwashukuru wazee wote ambao wamenikaribisha, nami nimepata furaha sana. Inshallah tuombeeni Mungu, tuna safari ya Kenya na kesho tunarudi Dar es Salaam kwa sababu ya ishu ya dawa. Na Kenya nimefanya counseling nyingi, afadhali hapa kwetu, wala si watuhumu. Kesi nyingi nimeenda kule, nimeona watoto wadogo wamekosa heshima, wanapeleka mpaka mahakamani wazazi wao. Wazazi wamepelekwa mahakamani na mtoto, kisa ishu ya kuoana tu basi khalas. Huu ni mtihani mkubwa. Nasi tusipojihami katika ishu ya malezi, kuna wazazi wengi wanalalamika, hawakumbuki na watoto katika dua, katika matumizi. Mwanangu yuko Dar es Salaam hata hanifikiri. Ulimleaje? Ulishawahi kumfundisha ridha Allah, radhi za Mungu zipo pamoja na wazee wawili? Kasiriko la Mungu liko pamoja na wazazi wawili. Ushamfundisha mambo kama haya? Usilaumu. Wanasema inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction kwa haraka. Leo hii we baba una uwezo, una kigari chako cha matatizo kama kile. Sasa mfano mtoto wako akiumwa, unamwambia dereva, dereva, mimi niko busy na mambo ya watu, mchukue mtoto wangu na mke wangu peleka hospitali. Sijui mtoto shule, dereva peleka shule. We huna muda wa kumpeleka huyu mtoto, anasoma. Akiwa mtu mzima naye akipata pesa, wewe baba yake atakuvunjia heshima, atamwambia dereva, chukue wewe mzee mpeleke hospitalini. Ndivyo sivyo?
Lakini mtoto ulomlea kwa mapenzi, ukimbeba, ukimkumbatia, asema mzee wangu niachie, nitambeba mwenyewe mzee wangu. Ndivyo sivyo? Mwenyezi Mungu atusaidie insha Allah. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.